الحمد لله الذي جعل السعادة لمن أطاعه واتبع هداه، وأشهد أن لا إله إلا الله الذي لا يخيب من رجاه ولا يسأم من ناجاه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله اختاره الله من بين البرية والصفاء، وصلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه لقد فاز المتقون. Nakusieni bila kuisahau nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka wamefaulu wale ambao wamebeba nembo sahihi katika maisha yao kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mawdhu'una al-yawm bitawfiq Allah azza wa jal yaqul akhlaqu al-ba'i' al-muslim. Maudhui yetu ya leo, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi aweze kutuwafikia kutamka maneno ambayo yatakayokunjuka na kufahamika, itakuwa tabia za muuzaji wa Kiislamu. Ndugu yangu Muislamu, alhayatu al-insaniyatu al-mushtarakatu la budda an yakuna fiha bay'un wa shira', bai'una wa mushtarun. Maisha ya mwanadamu ambayo ni maisha ya kuishi na watu wengine, maisha ya kutangamana na watu wengine, maisha ya kubadilishana manufaa mbalimbali. Maisha haya ni maisha ambayo ni lazima kupatikane katika maisha hayo kuuza na kununua. Ni lazima kupatikane katika maisha hayo wanunuzi na wale wenye kuuza bidhaa mbalimbali. Min ajli dhalik aula alislamu inayatan kabiratan qadiyat ash-shara'i wal bay'. Kwa hivi Uislamu umetilia kipaumbele, umeweka umuhimu ulio mkubwa katika jambo muhimu la kuuza na kununua. Fasanna laha ahkaman wa adaban wa akhlaqan yajibu an yatahalla biha almuslimu albai'. Uislamu ukaweka hukumu mbalimbali, Uislamu ukaweka taratibu mbalimbali, Uislamu ukaweka tabia mbalimbali ambazo Muislamu anayeuza bidhaa ni lazima ajipambe na tabia hizo. Tabia ya kwanza, kasbu alhalali. Fahrus ayuha almuslimu albai' an yakuna kasabuka halalan tayyiban naqiyan nadhifan la yatanajasu bimalin la yatanajasu bishay'in min alharami. Tabia ya kwanza ni kujitahidi wewe Muislamu ambaye unayeuza bidhaa yoyote unayoiuza, basi ujitahidi chumo lako liwe ni chumo la halali, chumo ambalo litakuwa ni nzuri, chumo ambalo litanasuka na kujitenga mbali na chochote ambacho ni cha haramu. Jaa an Rafi' ibn Khudayj radhiyallahu ta'ala anhu, Allah, imekuja hadithi kutoka kwa Khudayj, Rafi' ibn Khudayj, Allah amuye radhi.
Qala qila ya Rasul Allah, ayu al-amal atyabu? Faqala an-nabiy alayhi salatu wassalam, amalu rajuli biyadihi wa kullu bai'in mabruri. Asimulia Rafi ibn Khudayj, Allah amuye radhi, ya kwamba aliuliza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akauliza swali na masahaba, ayul amal atyabu? Mtume atakuomba utueleze, Mtume atakuomba utufahamishe, Mtume atakuomba utuelimishe. Sisi ni wajinga, hatujui chochote katika dini, twataka kuelimika na wewe. Ni matendo gani ambayo ni bora zaidi? Walitumia wale masahaba sifatu tafdhil, sifa ya kufadhilisha zaidi. Ni matendo gani yaliyo bora zaidi, yanayopendeza zaidi kwa Allah? Mtume alayhi salatu wassalam akasema, amalu rajuli biyadihi, tendo ambalo linapendeza kwa Allah, kazi inayopendeza kwa Allah, anaifanya kazi hiyo ili kuweza kujipatia kipato, ni kazi ambayo mtu aifanya kwa mkono wake. Mtume alayhi salatu wassalamu akaendelea, wa kullu bai'in mabrurin, na kila mauzo ambayo ni mema. Faqala alulamau alajilla, wakasema wanawazuoni katika kuisherehe hadithi hii, albai'u almabrur ma laysa fihi haramun, mauzo yaliyo mema yanayopendeza kwa Allah ni mauzo ambayo ndani yake hakuna haramu, ndani yake kuna halali peke yake, ndani yake hakuna longolongo, ndani yake hakuna udanganyifu, ndani yake hakuna chochote ambacho kinachoifanya kinachopelekea chumo utakaolipata liwe ni chumo la haramu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume alayhi salatu wassalam ametubainishia Muislamu wakati anachuma chumo lake ahakikishe kuwa ni chumo la halali. Fala yughrik ayuha almuslimu albai fi alkasbi alharami tama'un maliyun turidu bihi kathrata ar-ribh, kathrata ar-ribh. Isije kakughuri ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye unayefanya biashara kwa tamaa ya kuweza kupata faida iliyo nyingi, kwa tamaa ya kutaka kupata utajiri wa haraka, kwa tamaa ya kutaka kutajika katika jamii, fulani bwana, fulani tajiri, fulani ni kadhaa. Tamaa hiyo isije ikakuvuta kuingia kwenye chumo la haramu. Fa inna almala alharam la khaira fihi wala barakata fihi bal huwa tariqun musilun ila an-nari jahannam wal iyadhu billah. Hakika mali ya haramu, namna utakavyoipenda mali hiyo haina kheri ndani yake, mali hiyo haina baraka ndani yake, bali mali hiyo yamvutavuta, yamsukuma sukuma yule Muislamu ambaye ana mali hiyo ya haramu kuingia katika moto wa Jahannam, na Allah tukinge. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hadithun min hadithi Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, wallah, asema katika hadithi hiyo, kullu jasadin nabata min suhutin fannaru aula bih. Mtume alayhi salatu wassalam anasema kila kiwiliwili, kila mwili Ulionona ukanawirika ukapendeza, lakini kunona huko na kupendeza huko halikupatikana hilo ila kwa sababu ya chakula alichokipata kwa chumo la haramu. Basi afahamu mwanadamu huyo mwili wake utakuwa ni stahiki ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Ndugu zangu Waislamu, Mtume alayhi salatu wassalam jaa fi shar'ina alhanif tahrimu bai'i alkhamri walmukhaddarat walkalbi walkhinzir walmaitati waddami wa alati llahwi. Imekuja katika sheria tukufu, sheria yetu tukufu sana, sheria ya Uislamu, uharamu na makatazo ya kuuza pombe na mikhadarati. Umekuja uharamu wa kuuza nini? Umekuja uharamu wa kuuza vitu vinavyoitwa mbwa na nguruwe. Imekuja uharamu ya watu kuuza damu, ya watu kuuza vibudu, ya watu kuuza ala za mziki. Sawasawa unacheza au hauchezi, sawasawa unasikiliza au hausikilizi, lakini ukasema mimi nachokitafuta ni riziki, sijali jambo hili ni halali au ni haramu. Umekatazwa na sheria tukufu ya Uislamu. Bali yamekuja makatazo ya watu wasiingie kwenye riba na aina zote ambazo zinatengeneza muamala wa riba. Bali umekatazwa wewe Muislamu kuingia kwenye jambo lolote ambalo linatengeneza kipato cha haramu. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'ani al-Karim yanakusanya mauzo yote, miamala yote, mali yote inayopatikana kwenye njia ya haramu, mali hiyo imekataliwa na sheria. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil. Allah anasema katika Qur'ani ndani ya Suratul Baqara aya ya 188, wala ninyi Waislamu msile mali zenu ambazo zipo kati yenu kwa njia ambayo ni ya batili. Muislamu yoyote anajitahidi kuhakikisha kipato chake ni kipato cha halali. Hii ni tabia ya kwanza ya muuzaji wa Kiislamu. Tabia ya pili, asidqu, ni tabia ya ukweli ambao umekosekana kwa watu wengi ambao wanaofanya biashara na kuuza bidhaa mbalimbali. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja alikwenda Baqi. Alipofika Baqi akawakuta wafanya biashara mbalimbali, bidhaa tofauti tofauti wamejazana hapo. Mtume alayhi salatu wassalam qala: ya ma'shara tujar, ya ma'shara tujar, ya ma'shara tujar, inna tujara yuhsharuna yawma alqiyamati fujara. Awaita wale wafanya biashara katika maeneo ya Baqi, enyi wafanya biashara, enyi kongamano la wafanya biashara mahali hapa. Awaita kwa wasifu huo mpaka wale wakamwitika. Walipomwitika Mtume alayhi salatu wassalam akasema, inna tujara, hakika ya wafanya biashara, yuhsharuna yauma alqiyamati fujara, wote watakuja kufufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa ni wabaya, hali ya kuwa ni waovu. Illa man ittaqa wa barra wa sadaqa, isipokuwa wale ambao, akaleta adatu alistisna, wale wasomi wayafahamu hayo. Ameshawaingiza watu wote kuwa wataingia motoni wafanya biashara, alafu anakuja analeta chombo cha kuvua wale waliosifika na sifa hizi.
Ndio ambao watakuwa ni wafanyabiashara duniani, lakini wafufulie hali ya kuwa ni watu wema. Akasema illa man ittaqa wa barra wa sadaq, isipokuwa wale ambao walifanya biashara wakamcha Allah kwenye biashara hizo, wakawa ni wema kwenye biashara hizo, wakawa ni wakweli kwenye biashara hizo. Wanazuoni wa Kiislamu walipoyaangalia haya maneno wakasema wafanyabiashara wametamkwa ni kwa sababu ya viapo vingi ambavyo wanaviapa wakati wanafanya biashara, na viapo hivyo si viapo vya kweli. Ni kwa sababu ya maneno mengi wanaoyasema wakiwa wanapambia biashara zao, na biashara hizo, bidhaa hizo hazikubeba uhalisia wa sifa ambazo wao wanazitaja sifa hizo. Kwa sababu hii na zinginezo, ndiyo maana Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam akatamka maneno haya, hakika wafanyabiashara watafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa ni waovu, hali ya kuwa ni wabaya. Allah hawapendi kwa sababu waliwauzia watu vitu ambavyo watu hawahitaji, walipambia mali zao ili zipate bei kubwa, hali ya kuwa mali hizo bei yake ni ya chini. Bali ilifikia wakati wameuzia watu bidhaa zilishaharibika, badala ya kwenda wanufaike na bidhaa hizo zilikwenda kuwafanyia madhara makubwa. Muislamu ni lazima awe mkweli. Ni mara ngapi tumeona afanya biashara, mtu amekwenda kununua bidhaa, amwambia bwana, mimi nimekuja nahitajia spare ambayo inatoka Japan, sitaki ya Mchina. Muuzaji anasema wewe unaijua bidhaa, unaijua spare ya Mchina au ya Japani? Sema hapana, lakini nataka unipatie bidhaa au spare ambayo inatoka Japan. Anasema ya Japani ni hii hapa. Anamuuzia spare ya China kwa bei ya Japani. Ya China iko chini, ya Japani iko juu. Mimi nimekuja nahitajia kiatu kutoka Uingereza, mtumba. Yeye anamtafutia special iliyochoka choka hivi, anamwambia hii imetoka Ujerumani, hii ukinunua ni mkataba, haishi leo wala kesho. Anatoa pesa kubwa kwa kitu ambacho akiamini kuwa ni kitu chenye thamani kubwa, kumbe kitu hicho ni kitu feki. Ni mara ngapi watu wanakwenda kununua betri na vitu vingine, wanataka vitu hivyo vimetoka sehemu maalum, nataka made in India. Anasema sima tafuta kitu OG, betri hii hapa OG, imepambwa ile betri, na wakati mwingine vitu feki vinapambwa na pengine imeandikwa original, kumbe ni feki. Amuuzia kitu feki, ajua kuwa hiki ni feki na feki bei yake ni ya chini, anamuuzia feki kwa bei ya original. Mtume alayhi salatu wassalam hakuwaingiza wafanyabiashara ambao hawatekelezi Uislamu. Uislamu haupo hai katika biashara yao, amewaingiza katika moto kwa sababu ya kwenda kinyume katika kuendesha biashara. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Usikum marratan thaniyatan bitaqwa Allahi azza wa jal, innahu laqad faza almuttaqun. Nakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu kwa mara nyingine tena kumcha Allah. Hakika wamefaulu wale ambao maisha yao yamebeba ukhalisia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tabia ya tatu katika tabia nyingi zilizoorodheshwa na wanawazuoni wa Kiislamu, al-amana, uaminifu. Tabia adhimu, tabia kubwa, tabia yenye hadhi, tabia ya kipekee aliipata mwanadamu wa kipekee ambaye ana hadhi kubwa katika ulimwengu. Wanadamu walio makafiri walianza kumheshimu, walianza kumzingatia, walianza kumtanguliza na kumweka mbele mbele kwa sababu ya sifa mbili muhimu. Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam alianza kusifika na sifa ya ukweli na akasifika na sifa ya uaminifu. Makafiri hawakubali dini yake wala hawajajua kuwa ni mtume, lakini walianza kumkubali. Hawakumkubali kwa sababu ya maumbile yake yaliyo mazuri, hawakumkubali kwa sababu ya utajiri wake mkubwa, hawakumkubali kwa sababu ajulikana ulimwenguni, lakini walimkubali kwa sifa ya ukweli na uaminifu. Bali tuliwaona watu wengi ambao walikuwa chini, hawafahamiki, hawajulikani, maisha yao ni ya dhiki. Walipojipamba na sifa njema, sifa ya uaminifu, walipanda badala ya kushuka, waliheshimiwa badala ya kudharauliwa, walitangulizwa badala ya kucheleweshwa. Ni wangapi wafanya biashara waliingia kwenye biashara hawana chochote wanachokimiliki katika mtaji, wakapatikana baadhi ya watu wakasema, wewe wafanya biashara hii huiwezi, mali hii mimi nitakuwa nakuletea kutoka Dar es Salaam, mali hii nitakuwa nakuletea kutoka Dubai, mali hii nitakuwa nakuletea kutoka China. Alipoletewa mali hiyo, ni mkweli, ni mwaminifu, analipa kwa wakati. Watu waliongezeka wa kumwamini na kumletea bidhaa, akatoka chini akawa juu, akatoka kwenye ufakiri akawa tajiri anayekubalika, anayetajwa, anayeheshimiwa. Tabia ya uaminifu katika wafanya biashara ni tabia muhimu. Albai'u lamin la yakulu amwala nnasi bilbatil. Albai'u lamin la yakhda'u insanan fi bai'atin ba'aha. Albai'u lamin la yakhunu sharikan lahu fi tijaratin bainahuma. Albai'u lamin man idha kana alayhi daynun min alladhi yastawridu malan addahu wa wafaa. Mwaminifu yoyote ambaye ni mfanya biashara ni mtu ambaye ana sifa zifuatazo. Kwanza, alimali za watu kwa batil. Muuzaji mwaminifu ni yule ambaye hamdanganyi mwanadamu kwenye bidhaa ambayo tayari jambo la kuuziana na mtu mwingine lishapita. Muuzaji mwaminifu ni yule ambaye hamfanyii khiana mfanya biashara mwenzake kwenye biashara ambayo wanashare. Mfanya biashara na muuzaji mwaminifu ni yule ambaye mnunuzi alipokuja kuna haki anatakiwa kupewa, kama mnunuzi humpa haki hiyo. Muuzaji mwaminifu ni yule ambaye akiwa na deni kutoka kwa yule anayemletea mali humletea, humpa, hulipa deni analodaiwa bila kuleta longolongo. Kwa mfano utaelewa.
Watu wengi wanaofanya biashara, na wala si wote, wamekosa sifa ya uaminifu. Ni mara ngapi tumeona watu, tumesikia au tumeona au tumeshuhudia, mtu ana kiwanja kimoja amemuuzia Uthman, amemuuzia Ali, amemuuzia Said, wote amewauzia na wote amewapa waraka wa makabidhiano. Akishaona tayari malengo yake yametimia, atahama mtaa, atahama mji, atahama mkoa, atabadilisha mawasiliano. Wanakutana wale ambao waliofanyiwa mauziano na ule bwana, kila mmoja anakithibitisha kuwa ni mmiliki wa mali. Wanaanza kurumbana, yule aliyeuza ameshasepa kwa maneno ya vijana, ameenda kuanzisha maeneo mengine maisha, amewacha watu wana utata. Kibaya zaidi, ambaye anayefanya hivyo ni yule aliyebeba jina tukufu la Kiislamu, jina la sahaba, jina la Mtume, ya afanya udanganyifu, afanya khiana, kana kwamba ile sijida yake inasimulia yeyote mwenye kuswali na akapata athari hii kwenye paji lake la uso, tabia yake ni udanganyifu, tabia yake ni kuwafanyia khiana watu, asababisha Uislamu kwa wale ambao sio Uislamu waone Uislamu ni kitu kibaya, na ili hali Uislamu umependeza, Uislamu ni mzuri, Uislamu ni kimbilio la walimwengu. Ni mara ngapi watu wanakwenda kununua dawa kwenye maduka ambayo anauza dawa? Mtu anafika ananunua dawa ya ghali, bana, naomba uniangalie, angalia hii biashara, hii dawa ina expire wakati gani? Anasema wewe bwana, hii ina miaka 5 mbele. Anauziwa dawa ambayo tayari na miaka 4 isha expire. Badala ya kwenda kumtibu dawa hiyo, hiyo dawa inakwenda kumsababishia maradhi mengine. Lakini mara ngapi tunaona, tunasikia washirika wanaofanyiana khiana. Watu wawili au watatu wameanzisha biashara, wakaweka shirika, hii ni kampuni, wewe utakuwa katibu, wewe utakuwa mhasibu, wewe utakuwa mwenyekiti. Mhasibu kaa hapo. Mhasibu anaendesha bidhaa ya kampuni. Baada ya miaka 2 ana bidhaa zaidi ya ile. Wateja wanapokuja, wanapompigia simu, badala ya kuwaelekeza kwenye kampuni, anawaelekeza kwenye bidhaa yake. Khiana sio khiana? Watu wanaiba kwa kutumia kalamu. Wauzaji ameandikwa kazi auze, akiuza bidhaa 10,000 anaandika 7,000, akiuza 20,000 anaandika 18,000, akiuza 100,000 anaandika 70,000. Huyu ana khiana kwenye biashara. Khiana inafanyika kwenye mali, kwenye kampuni, kwa mtu kutumia waraka na nyaraka za kampuni kwa ajili ya kujinonesha kwenye maslaha yake na wala sio maslahi ya kampuni. Akipata matatizo huko, matatizo yanamiminika kwenye kampuni na wala si kwake. Anachukua mtu nyaraka, anakwenda benki, anachukua mahela huko, alafu shida ikija haiji kwake, shida hiyo inakuja kwenye kampuni. Hii ni khiana ambayo watu wanaifanya katika kuamiliana kwenye masala ya biashara. Muislamu wa kweli Muislamu anayempenda Allah, Muislamu ambaye ameshiba mafundisho ya Allah ni yule ambaye analazimiana na tabia za Kiislamu katika kuuza na kununua. Miongoni mwa tabia hizo ambazo ni muhimu sana ni wewe kuwa muaminifu. Hizi ni tabia tatu miongoni mwa tabia nyingi ambazo zimetajwa na wanawazuoni, lakini leo tutatosheka na tabia hizo tuzishike. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi atuoneshe haki na tuweze kuifuata. Rabbana anna alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa anna albatila batilan warzuqna ijtinabah wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.